Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Katika kipindi cha COVID-19, Bwana Yesu apewe sifa. Nikikumbuka kipindi hiki, hapa ndipo ninapomtangaza Mungu ni mkubwa kuliko kawaida, kwa sababu naweza nikakusimulia maisha ya COVID-19 vizuri. Inawezekana ukawa hujui kwa sababu ulikuwa kwenu. Bwana Yesu asifiwe sana. Utakuja duniani. Wakati Magufuli ametangaza siku tatu za kumuomba Mungu, naomba ukumbuke siku ya tatu ya kufunga maombi, siku ya mwisho kabisa, ndiyo siku visa vya korona na kufa, watu walikufa na kuongezeka kuliko kawaida. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo ndiyo siku ambapo mimi nilitoka kanisani nikafika nafungua simu yangu, nikasema sasa tumeomba nini? Yaani unapotoka kwenye maombi, mtu wa kwanza kukutana naye ni nani? Mtu wa kwanza kukutana naye ni nani? Yaani kadri unavyozidi kuomba sana, unavyozidi kufunga sana, ndivyo unavyomkaribia shetani. Na hapo ndipo watu walipombeza Magufuli, mpaka nchi jirani zikasema hawa jamaa hawajitambui. Hiki kitu ni kitu cha kisayansi, hakiwezi kikahusishwa na masuala ya imani. Na hapa ndipo manabii wengi na mitume na maaskofu wakubwa wa Tanzania walifeli kabisa, wakasema tunafunga makanisa. Lakini Mungu alimchagua nabii mmoja mmoja, mkuu wa nchi. Inawezekana hajaokoka, inawezekana ameokoka, inawezekana yuko, lakini Mungu akasema huyu ndiye atakayekuwa nabii mkubwa hapa Tanzania na duniani kote. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tumemaliza maombi, tunafunga kabisa kwa nderemo, tunasema Mungu ametenda. Tunafika nyumbani, da, sijui wameongezeka 87 huko. Nikasema sasa hapa, yani hapa ndo tunaenda kufungiwa ndani kabisa. Yani hapa tunaenda kufungiwa ndani na tutafia humo. Lakini huyu nabii ambaye Mungu aliweka unabii ndani yake, akampandikiza imani ipitayo viwango, akasema Mungu hajawahi kushindwa na kitu chochote. Tuendelee kumtumikia Mungu, tuendelee kumtegemea yeye, tuendelee kuomba na tuendelee kuchapa kazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Samahani wapenzi wa upande mwingine. Pointi yangu ilikuwa kadri unavyozidi kuomba sana, kadiri unavyozidi sana kuomba, ndivyo unavyomkaribia Mungu na ndivyo unavyozidi kumkaribia shetani. Bwana apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa maombi haya ni msalaba mgumu na msalaba ni mzito, lakini ndio njia pekee sana, ndiyo njia pekee ambayo kwa historia hakuna njia nyingine iliyowahi kuwafanikisha watu tofauti na hii. Kwa hiyo huo ndio mlima na sehemu nyingine hapapitiki. Hata kama ukisema unang'ang'ania kupita huko, hufiki unakokwenda. Pasua mlima huo, pasua mlima huo. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Wale ambao wameshapanda mlima, wale wanaotokea huko kaskazini huko wanapandaga milima, mlima Meru, sijui Kilimanjaro, sijui milima ya Uluguru na nini na nini, wanaelewa ugumu wa kupanda mlima. Huwezi ukaupanda kabisa straight naenda hivi, lazima uuzunguke namna hii. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima utafute namna ya kuuzunguka, kwa sababu sisi wana biology tunasema hivi, unavyozidi kwenda juu hivi, unavyozidi kwenda juu, ili uweze kupumua vizuri, lazima internal pressure Yaani ule mkandamizo wa ndani uwe sawa na external pressure, atmospheric pressure uwe sawa, viwe sawa ili uweze kupumua vizuri. Sasa unavyozidi kwenda juu, atmospheric pressure inapungua. Yaani ile mkandamizo huwa unapungua. Kwa hiyo unavyozidi kwenda juu, pressure ya ndani inakuwa kubwa, ya nje inakuwa ndogo. Kwa hiyo kuna wakati ambapo ile pressure inatakiwa itoke nje iende kuibalance ile ya nje ili viwe sawa, ili upumue vizuri. Wakati inatoka nje kwa nguvu, inasababisha kupasuka kwa mishipa midogo ya damu na kusababisha kutokwa damu puani. Kuna watu wanatokaga damu puani. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kuna ugumu katika kupanda mlima, lakini ndiyo njia pekee ambayo inatufikisha tunakokwenda. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe sana. Nguvu ya sadaka. Kwa hiyo sadaka niende sasa kuizungumza ikiambatana na maombi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu alipoumba viumbe vyote vilivyo hai katika uso wa dunia, ndani yake aliweka mbegu ili vijizalishe vyenyewe, ili asiendelee kuumbaumba tena. Ndio maana kila siku watu tunazaliana, kila siku, kila siku, kila siku, kila siku. Mimi mwenyewe nilikuwaga narukaruka hapa kwa peke yangu. Sasa hivi tuko watatu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na bado sasa unakataa? Huwezi kukataa. Ili maombi yaweze kuleta matokeo, lazima yaambatane na sadaka. Kitabu cha pili cha Mambo ya Nyakati, Mambo ya Nyakati wa pili, kitabu cha pili cha Mambo ya Nyakati, sura ile ya 7 na mstari wa 1 hadi wa 5. Mambo ya Nyakati. Sijui Eleni bado yupo, anaweza kataja vile vitu. Bwana Yesu asifiwe sana. Asifiwe sana. Sadaka sio mchango huo unaoutoa, maana mchango unautoa kwa sheria kwamba utatoa shilingi ngapi kwa ajili ya kujenga nini na nini. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Sadaka lazima ipitishwe kwenye madhabahu na ichomwe na iteketezwe, halafu harufu ifike mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sadaka lazima ipite. Biblia inasema Nuhu akamjengea Bwana madhabahu, akaiweka pale sadaka, akaichukua akaichoma, na moshi ukapelekwa mbinguni moja kwa moja. Mungu akaisikia harufu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sadaka inavyopitishwa hapa, Mungu anaachilia moto kwa maombi ya mama. Mungu anaachilia moto, unawaka na kuchoma, harufu inasikika mbinguni, Bwana anajifunua. Bwana Yesu apewe sifa. Usikariri ukafikiri tunakuja kuleta ng'ombe, ukafikiri uanze kutafuta ng'ombe nyumbani kwako na mbuzi uje tuchome hapa. Sadaka hii ambayo tayari umeileta mahali hapa, Mungu ameachilia moto. Mama aliomba maombi, moto umewaka hapa, harufu imefika mbinguni. Kama kweli umeitoa hiyo sadaka kwa haki. Sadaka lazima ichomwe na iteketezwe, halafu Mungu asikie harufu nzuri. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Acha maswali ya kipumbavu. Hizo sadaka zinaenda wapi? Kwani Mungu anakujaka kuzichukua? Jamani, sadaka zimechomwa, zimeteketezwa, Mungu ameshasikia harufu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Oh. Wafalme wa Kwanza sura ya 3 Unarudi nyuma kidogo, sura ile ya 3 anzia mstari wa 5. Wafalme wa Kwanza sura ya 3 na mstari wa 5.